Hizi ni video ambazo zimepostiwa moja kwa moja kupitia Instagram siku ya leo. Kwenye page mbalimbali za Instagram utakutana na hizi video, lakini maswali ni mengi sana kuhusiana na hizi video, na watu wengi wanasema sidhani Tanasha Donna atajisikiaje endapo atazitazama hizi video. Lakini si Tanasha Donna peke yake, Hamisa Mobetto atajisikiaje endapo atazitazama hizi video. Hizi video zinamuonesha Tiffah, zinamuonesha mama mzazi Diamond Platnumz, zinamuonesha Nillan pamoja na watoto wengine wa Esma Platnumz. Kwa namna moja au nyingine ni video ambayo imekuwa viral sana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Mwanzoni kabisa ambapo watu walisema kwamba Zari anakuja Tanzania, watu walihisi kwamba Diamond Platnumz kitendo ambacho watakifanya moja kwa moja ni kumpigia Tanasha Donna na kumwambia bwana, mtayarishe Naseeb Junior na yeye aweze kupata nafasi ya kuja kumsalimia au kuwasalimia watoto wa Diamond Platnumz ambao kwa sasa hivi wako Tanzania. Watu walihisi kwamba utakuwa ni mkutanisho wa watoto Diamond Platnumz kutoka sehemu mbalimbali, wote waweze kukutana na kujuana vizuri kabisa, kwa sababu mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ana watoto wanne, kuna wa Hamisa, kuna wa Tanasha Donna na wa Zari the Boss Lady. Watu walihisi kwamba huenda huu ni muda mwafaka hawa watoto wote kuweza kukutana na kuwa na good time. Sasa kuna jambo kubwa sana ambalo limeweza kuibuka siku ya leo, na hayo maswali pia yameibuka siku ya leo. Ukitaka kujua ni nini, basi moja kwa moja ni kuombe uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na stori za kila siku. Leo hii moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa mama mzazi Diamond Platnumz, lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Uncle Shamte wamekuwa wakiposti video mbalimbali ambazo zinawaonesha wawili hawa wanafurahia uwepo wa watoto nyumbani kwa Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi inasemekana kwamba Zari ilibidi asafiri siku ya jana, lakini hatujajua na hatujapata information zaidi kama Zari tayari amesafiri au Zari yupo bado Tanzania kwa Diamond Platnumz Mbezi. Lakini kwa namna moja nyingine, Mama Diamond mwenyewe inaonekana ni mtu ambaye anafurahia sana uwepo wa wajukuu zake nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz. Leo hii ameposti video, amesema watoto wanaleta furaha sana, watoto wanaleta raha sana. Kwa namna moja au nyingine inaonyesha kwamba Mama Diamond Platnumz anajisikia faraja pale ambapo anakuwa karibu na wajukuu wake, na kuna vitu ambavyo vinamfanya awe na furaha sana, kwa sababu kuna video zinamuonesha Mama Diamond Platnumz akiwafundisha wajukuu zake namna ya kucheza, namna ya kukatika. Kwa namna moja au nyingine ni kitu ambacho watu wanafurahia sana kuona. Lakini kwa upande wa Hamisa, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna ni maswali mengi sana juu ya watu wanasema Hamisa akizitazama hizi video anajisikiaje? Au Tanasha Donna akitazama hizi video anajisikiaje? Anatamani na yeye mtoto wake labda huenda angekuwepo Tanzania aweze kuwa na good time Nillan pamoja na Tiffah. Lakini pia kwa Hamisa vile vile mtoto wake yupo hapa hapa Tanzania, yuko Dar es Salaam hii hii, lakini hajapata nafasi bado kuonana na ndugu zake wakina na Nillan pamoja na Tiffah. Hayo ndio maswali ambayo watu wengi sana wanajiuliza moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Lakini kikweli Mama Diamond Platnumz sasa hivi anaonekana kabisa kwamba ana enjoy lakini pia anakula good time, na watu wanamuomba sana Mama Diamond Platnumz aweze kukaa chini na kujifikiria, aidha amshawishi Diamond Platnumz wafanye namna watoto hawa waweze kuja moja kwa moja pale nyumbani na kuanza kujuana mmoja baada ya mwingine, kwa sababu haijawahi kutokea siku Mama Diamond Platnumz kuwakutanisha wajukuu zake au Diamond Platnumz kuwakutanisha watoto wake waweze kufahamiana. Siku zote kuna mtoto ambaye yupo Kenya ambaye ni wa Tanasha Donna, lakini pia kuna watoto ambao wako South Africa. Tiffah na Nillan maisha yao mengi sana yote yanakuwa South Africa, lakini pia Tanzania anakuwepo mmoja tu, mtoto wa Hamisa Mobetto. Hivi at this time ilikuwa ni muda mwafaka sana kwa Diamond Platnumz au familia ya Diamond Platnumz Kukutanisha watoto zao kwa pamoja na kuona muda mzuri kabisa wa kujuana pamoja na kufahamiana vizuri. Watu wengi wanamshauri Mama Diamond Platnumz amshauri Diamond Platnumz au yeye kama mama achukue jukumu lake hilo la kuwakutanisha watoto hao, lakini itakuwa ni vigumu sana kwa sababu tunajua kabisa kwamba Mama Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto hawapatani kabisa na wala hazijawahi kuiva. Zamani sana ndio walikuwa ni marafiki, lakini this time inaonekana kabisa kwamba hawaivi. Sasa inakuwa ni shida sana kumshawishi Mama Diamond Platnumz kuchukua maamuzi hayo ya kuwakutanisha watoto au wajukuu zake. Asante sana. Moja kwa moja hapo chini utaandika komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Asante.